Salamu alaikum wa alaikum salam. Chifu Zegega Online TV. Leo nitazungumzia kidogo kwenye masuala ya mahusiano baina ya mke na mume, lakini nitazungumzia upande kwa mwanamke, bado niko kwa wanawake pia. Kuna baadhi ya wanawake wanapitia changamoto kubwa sana katika mahusiano yao, walioolewa na wasioolewa na ambao waliolewa. Lakini leo mimi nitazungumzia wale ambao walioolewa wako kwenye ndoa zaidi. Kuna wanawake wanawapenda wanaume zao, ila mwanamume amthamini mkewe, anamnyanyasa, anamtesa mwanamke, anampenda. Ukiachana na makosa ambayo yapo katika ndoa, lakini kuna wanawake ambao wapo straight, lakini unakuta hayapo katika mazingira tofauti ya yale ambayo wanayapata katika mapenzi. Kwanza utaitambua nyinyi wanawake mliumbwa katika mazingira ya kubembelezwa. Ni watu ambao ni tunda ambalo mliloumbwa watu wa kubembelezwa, kukewa sana. Kwa hiyo unakuta katika ndoa mwanaume, wewe kama mwanaume unashiu, kama ni mwanzoni ulikuwa unamkea, unampenda na kiasi kwamba kikamfanya yeye yule mwanamke akubali wewe kuolewa na wewe, basi endeleza utaratibu wako wa wewe kumkea yule mwanamke. Lakini kabla hujafanya utaratibu wa kuukiwa unabadilisha protocol za ile kumkea yule mwanamke, ndio pale inakuwa changamoto zaidi. Lakini leo napenda kuzungumza kwa upande wa wanawake. Mkiona hii changamoto ambayo imekugusa katika hicho, usiumize kichwa wala usilie wala usitoe machozi. Ujue kuna mtu ambaye anaingilia hiyo ndoa yako na kuharibu formula nzima ya hiyo ndoa. Mara nyingi unaweza kukuta mwanamke ambaye yeye alikuwa naye, au kuna mwanamke ambaye anayo taarifa, au pale mazingira ya nyumbani unakuwa kuna mwanamke ambaye yeye alishakuwa naye, wewe ulishatoka, au pengine labda ulikuwa umeachana naye, au kamili ulikuwa labda haupo naye. Sasa kipindi haupo naye, mwanaume hawezi kuvumilia ndani ya wiki moja, lazima achukue. Anaposikia labda huyu kaoa mke mwingine, kwa hiyo unakuta wewe sasa unapoingia katika ndoa zile inakuwa una changamoto kubwa. Na asikwambie mtu, mwanamume anayezini akazini akarudi nyumbani kuja kulala na wewe, hilo ni tatizo ambalo ndio linakuanzia hapo, kwa sababu ule uchafu wake anauleta ndani. Na ndio maana mara nyingi zamani wenzetu, ukitoka kama huko unapewa maji kwanza, kwa umeenda kazini umerudi kabla ya kufanya chochote, unampa maji, anakuwa kwenda kujisafisha mwili wake ili awe soft, awe safi vizuri, kila kitu kiwe vizuri. Sasa kwa wanawake msipende sasa hivi kulia, kilio chenu kimekuwa. Ukiona mwanaume anakuzingua labda na wewe kile unachokifanya wewe akuthamini, akujali, na mwanzo alikuwa anakujali, basi usikose kunitafuta. Tafute kwa namba zangu za simu ambazo nitapita hapo chini. Basi kwa kila jambo lako unalotaka likae sawa, litakaa sawa, mume atakupenda na ndoa itarudi. Au mwanaume amekukimbia, amekuachia watoto, ameenda kukaa na mwanamke mwingine, unahitaji arudi, basi ukinitafuta tutafanya dua, tutaomba Mwenyezi Mungu, tutashtaki. Basi Mwenyezi Mungu mwanaume wako atarudi na familia yako itarudi na itakaa njema na vizuri kabisa, na watu watakuwa katika vizuri. Lakini usiotoe machozi kulia. Kulia sio solution. Na wengi wao wamehangaika sana. Kuna baadhi ya wanawake wengine wamehangaika mashariki wapi na wapi ili kutuliza ile ndoa. Lakini shida kwamba unaweza kutuliza ile ndoa, lakini mwisho wa siku isikutulie. Lakini leo mimi nimekuja na watangazia wote wanawake kwamba ukiona una shida kama hii, basi usikose kunitafuta. Maana vitu vingine siwezi kuvizungumzia haumu, kwa sababu vingine kama utakuwa na tatizo hiyo changamoto, basi usikose kunitafuta katika mawasiliano yangu ambayo nitakao yaelezea hapo chini. Alafu basi mengine tutakaa tutazungumza. Una hiyo changamoto yako, mume wako hamuelewani, mnagombana kila siku, chukiana chukiana, basi tutarekebisha hilo jambo, tutamwomba Mwenyezi Mungu na kila kitu kitakaa sawa. Waza, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.